Yesu vipi? Tunataka divai, unatuambia tuanze tena kuenyeka kujaza nini? Kwanza hamna divai, tutajaza mabarasi. Nani anaendelea kukaa hapa? Balasi zile zilikuwa sita, ngoma zile sita. Kubwa. Wanasema hizi balasi ni vipipa fulani vilikuwa vimetengenezwa kwa mawe. Ni kama vyungu. Ni kama vyungu vilikuwa vimetengenezwa kwa mawe, lakini ni vikubwa kuliko chungu tunachomaanisha hapa. Wanasema kila barasi ilikuwa inajaza, inabeba pipa 2 mpaka 3, na kila pipa ilikuwa na ujazo wa lita 40 mpaka lita ngapi? Mpaka lita ngapi? 80. Anapowaambia wajaze, manake wajaze ama barasi 6 yaongezeke, alafu angalia vipipa vitatu ama viwili kwenye kila nani. Ukichukua mapipa mawili mara 12, manake pangetokea mapipa 12 ya maji. Kama pana mapipa matatu, manake alitakiwa yatokee mapipa karibia 10 na ngapi? 18, ambazo ni sawa na lita za ujazo karibia 720. Ama kwa hesabu ya chini karibia na lita za ujazo 480. Anamwambia jazeni. Alafu wamejaza, wamemaliza, wakaleta ripoti, tumeshamaliza kujaza. Ambia choteni mpelekeni mkuu wa mwezi. Hakuomba. Mariamu sana ijua issue. Huyu jamaa ana uwezo. Sikiliza, uwezo wa Yesu haujahubiriwa kwa mapana yake yote kama ambavyo tunafikiri. Ndio maana siku moja nikahubiri hapa kuwa kuna mila komane, inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Uwezo wa Yesu haujahubiriwa. Wakati mwingine umefupishwa fupishwa. Yesu aliongea neno moja tu, jaza mabalasi yote haya ambayo wao walikuwa wanayatumia kuwekea maji ya kutawazia sawa na desturi yao. Sasa yajazeni yote, ni sawa na mapipa 12 ama 18. Hakuna hata mwandaaji wa sherehe aliyekuwa amewahi kuandaa divai ya wingi kiasi hiki katika sherehe moja, ingawa walitumia siku 7. Huyu ndio Yesu ninayemhubiri kwako. Bwana asifiwe sana. Haleluya watu wa Mungu. Anayeweza akakupa kwa wingi na kwa neema ya ajabu mpaka watu wakashangaa. Anaweza akabadilisha maisha ya mtu kwa wingi na kwa maajabu na kwa spidi ya 4G mpaka watu wakashangaa.
Yes.
Na sio 4G tu, kwenye mbingu wana 4, wana G sio hesabika ambayo haina mwisho. Hizi 4G na 45 ni za kidunia, ziko G mbinguni, hazina idadi, kwa sababu Yesu hana mwanzo, hana mwisho, hahesabiki, hatamatiki.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mshike huyu Yesu vizuri sana, mletee maisha yako naye atayabadilisha kwa jina la Yesu hai. Mletee maisha yako, Yesu atayabadilisha kwa jina la Yesu hai. Bwana asifiwe. Sasa watu baba walipo mkuu wa meza kupelekewa hivi, yaani yule mgeni rasmi yule kupelekewa, anatandika, anaona mbona uzuri ubora umeongezeka. Anamuita bwana harusi, anamwambia wewe una siri gani? Nimeshaalikwa kuwa mgeni rasmi katika harusi mbalimbali. Amen. Lakini sijawahi kukuta sherehe ya namna kama ya kwako. Wengi wanaleta divai iliyo njema, lakini kule mwishoni wanaleta ambayo ni dhaifu sana. Wewe tulipoenda part 2 imekuja kitu ambayo sasa ni nini inafunga rekodi kuliko tulikotoka. Ama tuongeze siku ama nini? Haleluya. Sikiliza, Bwana asifiwe sana. Yesu akikutembelea utataka Yesu niongezee maisha ya kuishi. Wakati una miaka 120, si ndio? Alafu naomba Yesu niongezee maisha ya kuishi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ni vizuri kama nini ukiwa na Yesu moyoni. Amen. Bwana asifiwe sana. Nataka Yesu awatembelee. Haleluya. Awatembelee. Haleluya. Ukatembelewa na Yesu kwenye kazi yako, kwenye ndoa yako. Utembelee siku ya sherehe yako.
Amen. Amen.
Utembelewe tu Matole.
I receive.
Tembelewa tu. Tembelewa kila mahali utakapo, chochote utakachokianzisha iwe ni familia, Yesu akutembelee tu. Watakuja kuambia tumetumwa na majini, tuje tuharibu, tuje tuchome nyumba. Mwambie wewe, mimi sichomwi, hakuna cha kuchoma wala siharibiwi, na huyo jini akimbie kabla sijafika kwa jina la Yesu hai.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
We adui yako mwambie, we mtangazie, nina maadui 99. Alikuwa amebakia mmoja tu, alafu niwafute wote. Sasa umejileta. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa akijua 99 walishamshindwa, Alafu anasubiria wa mwisho ndipo apige kuanzia wa mwisho kwenda wa kwanza. Atasepa mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Usiogope watu wasikutishe.
Yes.
Ilete haja yako kwa Yesu. Ikisha kuja kwa Yesu, Yesu anaweza kukonvert maji yakawa divai.
Hallelujah.
Walikuwa na maji kwenye ile sherehe. Mwingine aliyanawa uso, akayaweka mdomoni, akasukutua, akatema tu, maana hayakuwa matamu. Hayakuwa. Kuna mtu hapo unaonekana wewe sio, hakuna unayemvutia, hakuna anayependezwa na wewe. Hata ukibeba karanga ukauza, hakuna anayetazama karanga. Kwa sababu gani? Yesu hajaingia kwenye maisha yako. Na kufundisha kitu kimoja, mruhusu Yesu aingie vizuri vizuri ndani yako. Akiingia vizuri ndani yako, yeye ana tabia kubadilisha, anakuumbia moyo safi, anakuumba kuwa upya, alafu anakufanya bidhaa ambayo mkuu wa meza akionja, akiona, akikusikiliza, anasema hakika ndani ya huyu jamaa pana mtumishi.
Yes. Hallelujah.
Bwana asifiwe sana. Kwa sababu gani? Yesu amesha kubadilisha huduma yako, ameibadilisha. Walikuwa na haya maji, waliyatumia kutawaza, waliyaona hayafai, lakini mwanaume wa wanaume alipoyasema yawekeni pale, acha Yesu aagize uwekwe pale.
Amen.
Wacha Yesu akwambie bana, fungua pale, fungua biashara yako pale, weka huduma yako pale.
Yes. Yes.
Yesu atakwambia tunga wimbo huu.
Yes.
Utakuwa umelala na kunong'onezea. Hebu ingiza hii tune, alafu usikilize kitu kinachoenda kutokea. Kuwa meza kionja. Dunia itakaposikia itauliza, na huyu naye ametoka wapi? Mwambie nimetoka Kigoma kule mwisho wa reli,
Hallelujah.
panapokaa wajanja wa mji. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Na usishangae sisi watu wa Kigoma tukifika mbinguni ndio tutakuwa wenyeji wa watu wengine, tukiwatembeza mitaa lile jiji la Yerusalemu, tutawashika mkono watu wa Mbeya, tutawaambia twendeni wapendwa, oh, mliyemtumikia Yesu kwa uaminifu.
Hallelujah. Yes. Hallelujah.
Lakini hii inawezekana tu kwa watu waliojitunza ndani ya Yesu Kristo aliye hai na mwamba wa miamba.
Hallelujah. Hallelujah.
Unataka utindikiwe divai alafu ndo kaibike? Hapana, hatutaibika kwa Yesu, kwa jina la Yesu hai.
Amen.
Kwa Yesu tunaokolewa, kwa Yesu tunalindwa, kwa Yesu tunatunzwa, kwa Yesu tutashitakiwa.
Amen.
Na kabla hawajafikisha mashitaka, tutakuwa tumepresent, tumesema sasa nimeshaipata ile fedha.
Amen. Yes. Jesus name.
Nimeipata ile fedha. Maana Yesu anasema hivi, ukiwa na mtu mmekosana, ukiwa na mtu anakudai, ukiwa na mtu na nini, nenda kapatane naye kwanza, kasuruhishe, alafu njoo ibadani, utatoa na sadaka yako. Bwana asifiwe sana. Sadaka ikikataliwa, unarudi kwa Yesu, unapatanisha na Yesu, unamwambia nimekuja kupatana na Yesu, alafu anakutetea kwa jina la Yesu hai. Bwana asifiwe sana. Hakuna kuaibika tukiwa na huyu Yesu. Tukimshika vizuri huyu Yesu, Yesu atatushika mzuri. Kama tutamuuliza Yesu, na hoja yetu ya maombi ni haya. Hoja yetu ni kama Yesu ulisikia maombi ya Maria ambao ni mama yako, sasa mimi ni mwanao, tena mimi ni nani? Nimefanyika kuwa partnership na wewe. Umesema tunalisi pamoja na wewe baraka za Kristo. Kama huyu uliwatendea tena kwenye ile sherehe ukaachilia divai, wakanywa tena wakaongeza siku za kulewa. Hey, yarabashaka. Na mimi je, ambaye nakutumikia kwa uaminifu, yasikie maombi yangu mtumishi. Tazama wameninenea maneno, nimekuwa kama mbwa aliyechubuka mkia, nikipita kila mahali, kibirisi wamenikataa, kungu wamenitenga, oh mwasenga wataki kuniona, nimekukimbilia wewe Yesu. Sherehe yoyote haina kula, hicho ni kikao, hiyo sio sherehe. Sawa? Sherehe hamnapo kinywaji, hiyo ni nini? Ni kikoba tu. Hata kwenye koba siku hizi wanaweka soda. Sawa sawa.
Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Na kwenye sherehe pana muziki, wanacheza. Wanacheza. Haleluya. Kwenye sherehe wanacheza.